Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini India ambako COVID-19 imekuwa mwiba kwa watoto. Watu wawili wafariki dunia katika kila dakika moja. UN yachukua hatua. Kwa upande basi wa kujifunza lugha ya Kiswahili leo Ijumaa, tutasikia ufafanuzi wa methali ya kwamba ibilisi wa mtu ni mtu. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 14 mwezi Mei mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Ijumaa, ambapo katika mada kwa kina tutaelekea nchini India kumulika shaka na shuku na hofu kuhusu mustakabali wa watoto kutokana na janga la COVID-19 linaloendelea kutikisa taifa hilo la barani Asia. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia mtandao wake wa Twitter ametuma salamu za Eid na kuhimiza kusitishwa kwa mapigano yanayoendelea katika ukanda wa Gaza. Amesema kwa kuheshimu sikukuu ya Eid na wasihi kusitisha mapigano kwani yanaongeza uhasama baina ya upande wa Gaza na Israel. Watu wengi wasio na hatia wamepoteza maisha na mapigano haya yanaongeza uhasama na chuki kali katika eneo hilo. Nayo taarifa kutoka Geneva, Uswizi, kwa msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu misaada ya kibinadamu OCHA imesema idadi ya raia walioathirika na mapigano hayo imeongezeka maradufu, huku zaidi ya majengo 200 ya raia na shule 31 zikiharibiwa na makombora yanayorushwa. Nchini Guinea, shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limezindua mpango wa pamoja na serikali ya mawasiliano kwa lengo la kukabiliana na kusambaa kwa habari potofu dhidi ya ugonjwa wa Ebola, ikiwemo uvumi wa kwamba miili ya watu wanaofariki dunia kutokana na ugonjwa huo inatolewa viungo vyao kwa ajili ya biashara. Na kuelekea mkutano wa wahisani kwa ajili ya ombi la kusaidia wakimbizi wa kabila la Rohingya tarehe 18 mwezi huu Mei, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linatoa wito kwa jamii za kimataifa kuazimia upya msaada na mshikamano wao kwa Warohingya. Msemaji wa UNHCR akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswizi hii leo amesema ombi hilo la dola milioni 943 linajumuisha jitihada za pamoja za serikali ya Bangladesh inayohifadhi wakimbizi hao, mashirika 134 ya Umoja wa Mataifa na ya kiraia, na linalenga kusaidia watu milioni 1.4 mwaka huu wa 2021. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Tutaelekea jijini Nairobi nchini Kenya kupata ufafanuzi wa methali. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu tafadhali news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi katika siku ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa. Na sasa kama nilivyokujulisha, umewadia wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali kwenye utangulizi, tunaelekea barani Asia, hususan nchini India ambako ugonjwa wa korona au COVID-19 umesababisha mtikisiko mkubwa kwenye jamii, wakati huu ambapo takriban watu milioni 23 katika taifa hilo la pili kwa ukubwa duniani wameambukizwa korona, na kati yao hao takriban 300,000 wamefariki dunia. Idadi ya wagonjwa wapya kila siku inafikia 300,000.
Hofu kuu ya Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la kuhudumia watoto UNICEF ni mustakabali wa watoto, ya kwamba haki zao kuu nne za msingi ambazo ni kuishi, kuendelezwa, kushirikishwa na kulindwa zinasiginwa. Hii ni kutokana na kwamba wanaokufa ni watu wazima ambao ni wazazi au walezi wao. Mathalani, kwa haki ya kuishi, watoto wanakosa chanjo kwa kuwa ratiba zimevurugwa, wajawazito hali kadhalika. Huduma za mama na mtoto ni hatihati na kwingineko hakuna kabisa. Lakini kwa kina zaidi, hali iko vipi na hatua gani zinachukuliwa? Ungana basi na Arnold Kayanda.
Katika moja ya hospitali nchini India, wauguzi na madaktari walio mstari wa mbele dhidi ya COVID-19 wakiimba wimbo Tutashinda, wakati huu wakitambua kile kinachowakabili kwenye awamu hii ya pili ya ugonjwa wa COVID-19. Hospitalini na katika vituo vya dharura vya tiba, wagonjwa ni watu wazima na hata wanaofariki dunia ni watu wazima, jambo ambalo limeleta hofu kubwa kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Dr. Yasmin Haq ni mwakilishi wa UNICEF nchini India.
UNICEF, of course, is very concerned about this daily surge in new cases.
Bila shaka UNICEF ina hofu kubwa kuhusu ongezeko la kila siku la wagonjwa wapya na vifo.
The wave is almost 4 times the size of the first wave.
Wimbi la sasa ni mara 4 zaidi ya awamu ya kwanza na virusi vya sasa vinasambaa haraka mno.
About this deadly daily surge in new cases. The wave is almost 4 times the size of the first wave, and the virus is spreading much faster.
Kwa wastani kwa kila sekunde moja kuna wagonjwa wapya 4, na kwa upande wa vifo ni watu zaidi ya wawili wanakufa katika dakika moja katika saa 24 zilizopita.
On an average, there are more than 4 new cases every second and more than 2 deaths every minute in the last 24 hours.
Na kwa watoto, wimbi la sasa la maambukizi ya COVID-19 nchini India limekuwa ni mwiba zaidi, akisema.
On the numbers of children directly affected by the virus, we aren't seeing yet any indication that the proportion is any different from what we saw in the first wave.
Kuhusu idadi ya watoto walioathiriwa moja kwa moja na virusi, bado hatujaona iwapo uwiano wa madhara ni tofauti sana na wakati wa awamu ya kwanza ya COVID-19.
However, the numbers are far greater.
Hata hivyo, idadi ni kubwa. Tumeshuhudia virusi vikikumba wakazi wa nyumba nyingi zaidi.
We've seen the virus entering a household.
Pale tu mwanafamilia mmoja akiambukizwa, basi virusi vinasambaa kwenye nyumba kama moto wa nyika.
It just takes one member in the household to be affected, and it seems to spread like wildfire throughout the family.
अनुमति से घर भेजा जाता है। ये मत भूलिए कि कोरोना सुरक्षित अंतर रखें, अपने हाथों को बार बार धोएं।
UNICEF ili kudhibiti maambukizi mapya imechukua hatua ya kufanya kampeni za uhamasishaji, sio tu watu kutambua mbinu za maambukizi, bali pia kupata chanjo. Kampeni ni za nyumba kwa nyumba.
अजूनही आहे, त्यामुळे रोज मास्क वापरा, वारंवार हात स्वच्छ।
ज्यादा उम्र की व्यक्ति है उन्हें वैक्सीन देना जरूरी है। ये वैक्सीन बृहन्मुंबई महानगर पालिका तथा सरकारी अस्पताल।
Wahamasishaji na waelimishaji hawa wanataka familia zizingatie kanuni za usafi na pia zikapate chanjo ili kuepusha madhara zaidi. UNICEF kwa kushirikiana na wadau inasaidia ufikishaji wa chanjo katika vituo husika na mwitikio ni mkubwa. Dr. Haq anasema hali hiyo inatia matumaini kwa kuwa uzima wa wazazi na walezi ni muhimu na utaepusha madhara kwa watoto.
When we see that children are being orphaned, and we do see that there is a lot of trafficking of children, which is reported, missing, those systems are beginning to
Tunapoona watoto wanabakia yatima na tunashuhudia uwepo wa ripoti ya watoto kusafirishwa kiharamu, watoto kupotea, ina maana mifumo hiyo inaanza tena, na ndiyo maana tunataka kuimarisha familia ili kama kuna watoto wamekumbwa na madhara hayo basi watupatie ripoti.
there's greater alertness now. Any family seeing the children have been affected get reported.
Na jambo linaloitia hofu zaidi UNICEF ni kwamba
While there isn't
Ingawa bado hakuna takwimu za kutosha, tunaona kuna maombi yasiyo halali kupitia mitandao ya kijamii ya kuwasili watoto, hali ambayo inatumbukiza watoto yatima kwenye mtego wa kusafirishwa kiharamu na kukumbwa na ukatili.
making these orphans vulnerable to trafficking and abuse.
sasa mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la afya duniani WHO nayo yanashirikiana na India ili kuepusha vifo zaidi na hatimaye watoto nao wawe salama. Ingawa UNICEF imeshapeleka vifaa vya matibabu zikiwemo chanjo, mitungi ya oksijeni na vinginevyo vya kukabiliana na COVID-19, bado hali ni tete kwa kuwa idadi ya wagonjwa ni kubwa, hali kadhalika mahitaji. Kwa hiyo WHO kwa upande wake kupitia mfuko wake imezindua ombi maalum kama asemavyo mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus.
The WHO Foundation is launching the Together for India appeal to raise funds to support WHO's work in India, including the purchase of oxygen, personal protective equipment, and medicines.
Mfuko wa WHO unazindua ombi la pamoja na India, ikiwa ni ombi la kuchangisha fedha ili kusaidia kazi za WHO nchini India, ikiwemo kununua mitungi ya oksijeni, vifaa vya kujikinga na korona pamoja na dawa.
Bila shaka kampeni za kinga, uelewa wa wananchi, tiba sahihi na kinga sahihi kupitia chanjo ndio jawabu kwa India kuondoka katika kipindi hiki kigumu.
Bila shaka hatua zitachukuliwa na kulinda watoto huko India. Shukrani sana Arnold Kayanda kwa mada hiyo kwa kina, na tunaamini Umoja wa Mataifa na wadau wake wataendelea kuwa na mshikamano na India katika kipindi hiki kigumu. Umewadia wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa methali ibilisi wa mtu ni mtu, na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga, huyu mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani nchini Kenya.
Ibilisi wa mtu ni mtu. Binadamu hutagusana na kutangamana na mtu mwenzake kila wakati katika maisha yake. Hivyo basi, anayepanga mambo mazuri au mabaya kwa mwenzake ni mtu huyu unayetangamana naye na kuwa naye katika shughuli zako za kila wakati. Anayemwangamiza mtu vivyo hivyo ni mtu mwenyewe. Mwenye kutenda matendo maovu kwa mtu mwingine ni mtu yuyu huyu mnayeishi na yeye. Kwa hivyo mnyama hawezi akamtendea mtu madhara yeyote au akasababisha kifo kwa mtu, ila mtu mwenyewe awe amekwenda kule kwa wale wanyama wanaokula wanyama wenzao. Lakini hatari kubwa ni ya mtu kwa mtu mwenzake. Hivyo basi inapaswa tujitahadhari kwamba tusijione kwamba tukiwa na watu tunaocheka nao, tunaocheza nao na kufanya mambo yote pamoja kwamba tu katika hali nzuri. Tujue ni wao hao ambao watatutendea mabaya na kutuangamiza au kututendea mema na tukaendelea mbele. Kwa hivyo wenzetu ndio wanaoweza kutuangamiza au kutujenga.
Ama hakika ibilisi wa mtu ni mtu. Asante sana Josephat Gitonga kwa ufafanuzi huo murua kabisa, nami sina budi kuagana nawe hadi wiki ijayo, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na hali kadhalika kupata vipindi. Hali kadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Na kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida la UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kwa kutoka Umoja wa Mataifa, na kwa wanaosherehekea Eid al-Fitri nawatakia Eid Mubarak.